Bwana, mambo ni vipi? Mambo ni aje? Ni wakati mwingine ambao of course tunakuwa tunajuzana vitu ambavyo vimezidi kwenda viral kwa kiasi kikubwa sana na kuwa gumzo kila siku, kwa sababu vinahusu moja kati ya familia ya moja kati ya celebrity mkubwa sana kutokea hapa 255, ambaye of course kwenye engo ya music amezidi ku blow up kila siku na amekuwa akifanya vizuri sana. Tunaona mziki wake unazidi kwenda viral, lakini pia anaendelea kufanya mziki bwana katika lebo ambayo ni ya hali ya juu kila siku, na hii inakuwa inaleta impact ambayo ni kubwa, naweza nikasema katika industry na kuendelea kumfanya bwana awe ni moja kati ya celebrity ambao ana mafanikio makubwa sana, kwa sababu tunaona numbers zinazidi kuongezeka katika digital platforms, anazidi kupiga michuzi mingi sana, lakini pia tumekuwa tukiona kolabo zake ambazo anazifanya right now zimekuwa ni heavyweight kolabo katika nyimbo zake mbalimbali. Tumeweza kuona ngoma yake ya mwisho ya Komasava remix na Jason Derulo, moja kati ya waimbaji ambao ni wakubwa sana au maartist wakubwa sana duniani, na amekuwa akifanya vizuri sana sana, na tumeona ngoma yake amekuwa akiperform hii ya Komasava ambayo ni remix bwana katika maeneo tofauti tofauti pindi ambapo anakwenda kuperform, kitu ambacho kinampa airtime Diamond Platnumz ya kuendelea kusikika katika maeneo tofauti tofauti duniani, na hivyo mziki unazidi kupenetrate na kuwafikia watu wengi sana. Lakini pia nje ya hapo bwana ameweza kutease out tour zake ambazo anaenda kufanya, shows ambazo anaenda kuzifanya huko. Naweza nikazungumzia kwanza inaenda kufanywa tarehe 30 hapa au sio bana, hii Agosti mwezi wa 8 katika kipande cha Amsterdam huko, na hiyo inamaanisha kwamba mziki bwana unazidi kwenda viral kwa kiasi kikubwa sana. Lakini pia Sanemo huko anaenda kuperform, so hizi shows ambazo anaenda kupiga nje huko of course inaenda kumpa airtime kubwa tena ya kuhakikisha basi mziki wake unazidi kwenda viral, na anakuwa ni moja kati ya majanti wakubwa ambao wanaendelea kuhakikisha kwamba mziki wa hapa 255 basi unazidi kupenetrate duniani kote kama ambavyo wanafanya watu wa magharibi, nikizungumzia kina Burna Boy, wakina Rema, wakina Davido, wakina Wizkid, lakini pia wakina Ayra Starr, wakina Tems pale Asake, hao wote bwana wamekuwa wakifanya mziki wa Nigeria unazidi ku blow up kila siku na kuonekana kwamba Nigeria imezidi kuwa ahead ya nchi nyingi sana kutokea hapa Afrika katika engo ya music. So hii yote imekuwa ikiendelea kusababisha bwana mziki wa huyu mwamba Diamond Platnumz uzidi kuendelea kukua kila siku. Lakini kuna jambo ambalo limeweza kutokea nje na masuala haya ya muziki, na hii limebezi katika masuala ya kifamilia, lakini pia na mahusiano yake ya kimapenzi. Kumbuka bwana amekuwa yuko kwenye mahusiano ya kimapenzi na moja kati ya artist ambaye anatokea hapa 255, na huyu si mwingine bali ni Zuchu, ambaye of course wamekuwa wana in touch sana so many times, lakini pia wako karibu kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu Diamond Platnumz bwana yupo na record label yake ambaye yeye ni mkurugenzi. Kumbuka kwamba yuko na hii record label ambayo yeye ni mkurugenzi, na especially kwamba mwanamuziki huyu Zuchu ndio yuko signed ana hiyo record label. So kuna ushirikiano kama mtu na bosi wake, lakini pia wamekuja kuingia kwenye uhusiano wa kimapenzi. So kuna ushirikiano mwingine kama vile mtu na mpenzi wake. That's why kila muda wamekuwa kilink up na vitu kama hizo. So siku ya leo kuna kubwa ambalo limeweza kuibuka baada ya Zuchu kuweza kutua kipande cha Tandale pale kwa Diamond Platnumz, ambako kule ni bwana ni moja kati ya mjengo wake upo na ni sehemu ambayo of course imekuwa ni peaceful mindset kwake, na imekuwa ni sehemu ambayo pia amekuwa akitengeneza hits nyingi sana, kwa sababu yuko na studio yake nyumbani na vitu kama hizo. Lakini wakati uko pale bwana, pia alikuwepo mama yake mzazi ambaye huyu si mwingine bali jina lake halisi ni Sandra, lakini wengi wakiwa wanamjua kwa jina la Mama Dangote, ambaye of course amekuwa akiwa ni nguzo kubwa sana naweza nikasema kwa Diamond Platnumz, na amezidi kumfanya pia Diamond Platnumz awe ni moja kati ya watu ambao ni mahasla wakubwa, wapambanaji wakubwa, kuhakikisha kwamba mamake mzazi anakuwa anaishi katika mazingira ambayo ni bora, lakini pia na watoto wake ambao anaweza kuwapata kwa wake tofauti tofauti au kwa wazazi wenza tofauti tofauti. Nikimzungumzia kwa Zari Boss Lady, ana watoto wawili ambao ni Tiffah na Nillan, lakini pia na kwa Tanasha Donna na mtoto mmoja hapa anaitwa Naseeb Junior, ambao hao ndio well known wanaojulikana, lakini kwa Zuchu bado hajaweza kufanikiwa kuweza kupata mtoto. So kuna gumzo ambayo imeweza kutokea baada ya Zuchu bwana kuweza kumwachia ujumbe huu mzito mamake Diamond Platnumz, ambao of course umeweza kumkela, naweza nikasema katika level ya hali ya juu, na kuweza kujikuta bwana anamfukuza Zuchu aweze kuondoka nyumbani kwa Diamond Platnumz kutokana na hichi ambacho ameweza kukifanya, akiamini kwake ni dharau kubwa au ni disrespect tosha ambayo ameweza kuifanya, kwa sababu anaamini kwamba mpaka ameweza kufanya kitu kama hichi bwana, amejua kabisa ni makusudi yeye ameweza kukifanya kitu ambacho of course hata kwa Diamond Platnumz amekuwa hana vibe nzuri sana pindi ambapo anaona mama yake mzazi anakuwa anakwazwa na mtu au anachukizwa.
Na mtu especially kwenye masuala ya kuweza kumwattack mamake mzazi, kwa sababu anaamini kwamba huyu ni nguzo yake kubwa sana na ni mtu mzima, vitu vyote anavyokuwa anavifanya basi anakuwa amevifikiria perfectly kwa kiasi kikubwa sana. So issue ambayo imetokea imeweza kublow up sana na kufanya pia mamake mzazi wa Diamond Platnumz kuweza kukasirishwa na kitendo ambacho Zuchu ameweza kukifanya na kufikia hatua ya kuweza kumfukuza pale nyumbani kwa Diamond Platnumz. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24. So hii imekuwa ni moja kati ya issue ambayo imeenda viral kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu huyu ni celebrity mkubwa sana ambaye anahusika hapa, ambaye ni Zuchu, lakini pia scenario nzima imeweza kufanyika kwenye mjengo wa Diamond Platnumz ambao of course kwa huyu ni celebrity mkubwa zaidi, kwa chochote ambacho kinakuwa kina happen kinakuwa kinapata airtime ambayo ni kubwa sana. So issue ni kwamba Zuchu amekuwa akimkasirikia, naweza nikasema huyu yuko na jealousy fulani hivi kwa mamake Diamond Platnumz, akiamini kwamba yeye ndo reason kubwa sana kwa anamfanya mtoto wake aweze kuwa na moyo mzito sana kutaka kumtimizia ndoto zake mbili ambazo special ni kutaka kupata mtoto na Diamond Platnumz, lakini pia kuolewa na Diamond Platnumz, kitu ambacho of course kimezidi kuonekana kama vile kimekuwa kikwazo kwa Diamond Platnumz kutaka ku accomplish hiyo destiny na of course kumfanya pia ajikute kwamba Zuchu anakuwa yuko katika mazingira magumu sana ya kuona kwamba hii ndoto yake ambayo amekuwa kiwish kwa kipindi cha muda mrefu ni kama vile haitimii kutokana na uwepo wa mamake mzazi wa Diamond Platnumz. So ikabidi aweze kumchana na kumwelekeza kwamba yeye ndo reason na sababu naweza kusema ya yeye kuweza kuhakikisha kwamba anakuwa atimizi ndoto yake hii ambayo of course amekuwa kidream kwa kipindi cha muda mrefu. So maneno kama hayo bwana, of course yameweza kumkasirisha sana mama yake Diamond Platnumz na kuweza kuhisi kama vile Zuchu amekuwa akimdisrespect kwa namna moja nyingine kwa kiasi kikubwa sana, na hii sio mara ya kwanza, ni takriban kama mara mbili mara tatu zimekuwa zikitokea wakiwa na migongano ya aina hii, ikionekana kwamba sababu kubwa basi ni mamake Diamond Platnumz amekuwa akimpa ushauri Diamond kwamba hakikishe kwamba hawezi kumpatia watoto Zuchu au kuja kumuoa Zuchu, kwa sababu anaamini Zuchu ameenda pale kwa Diamond Platnumz kwa nia na madhumuni ya kutaka kupata mali, lakini pia kupata fame na vitu kama hivyo ambavyo of course havitohakikisha kwamba vinatimiza ile ndoto ya Diamond Platnumz alionao kuhakikisha kwamba anaendelea kuwa GOAT katika mziki huu hapa 255. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24. So inazidi kuwa ni gumzo kweli kweli hii issue na inaenda viral kwa ukubwa sana.